Mungu ambariki sana kweli kabisa, na mtabomolewa kwa jina la
Sawa, kaa hapo hapo. Sasa jitambulishe majina yako.
Naitwa kwa majina, naitwa Teopista Alphonse, ni mdogo wake na Immaculate, mmiliki wa kiwanja cha Nyasaka. Nilipokea simu ile majuzi nikiambiwa kwamba kuna watu ambao wamejitokeza kama wamiliki wa kwanza katika kiwanja kile, na nikapewa amri ya kwamba inatakiwa nifike mapema kwa sababu wanataka kubomoa ukuta, na maanisha fence, kwa sababu kile kiwanja tayari kina fence. Nilifika mapema sana kwa mwenyekiti, nikapewa hizi taarifa nikazipokea. Jana niliamkia hapa kuweza kuonana na waziri, jana sikuweza kuonana na waziri. Nashukuru Mungu leo nimekaa hapa mpaka mida hii, waziri amefikia muda anaaga aondoke. Sikulizia kwamba aondoke bila kuonana na mimi. Nimepiga kelele, waziri ameweza kuona mkondo wangu, ameniomba nionane naye hapa, kasoma document nimemuelezea hali halisi. Kwa hiyo cha muhimu zaidi na cha ambayo naweza nikamshukuru waziri, Mungu aendelee kumsaidia, ameweza kutusainisha na kuweza kutukabidhi kiwanja kile kiwe miliki ya kiwanja chetu.
Unamwambiaje sasa Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Rais kutokana na kuweza waziri kuweza kuwasaidia kwa jambo hili?
Yaani naendelea kumwombea tu maisha marefu, waziri awe na maisha marefu. Anasaidia watu sana hapa, anasaidia watu. Kanisikiliza kwa muda mfupi, lakini ameona changamoto iko upande gani. Rais, endelea kutetea wananchi wako, tunakupenda sana Rais. Asante, Mungu endelee kuwabariki.
Lazima wote tukubaliane kwamba Mwanza kuna matatizo mengi ya ardhi. Mwanza oye! Na lazima wote tukubaliane matatizo mengi yamesababishwa na watumishi wa ardhi. Mwanza oye! Mwanza oye! Yako matatizo mengi, viko vilio vingi, wako watu wengi wanateseka kwa mambo ambayo tumeyafanya sisi watumishi wa ardhi. Sasa hapa Mwanza yako madudu mengi, yako mengine ni ya kiutawala kabisa hapa Mwanza. Jambo lingine nitakalolifanya hapa Mwanza, nitafanya mabadiliko makubwa ya watendaji wa sekta ya Mwanza oye! Mwanza oye! Mwanza oye! Jambo lingine nitakalolifanya hapa Mwanza, nitafanya mabadiliko makubwa ya watendaji wa sekta.